Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati mwingine mzuri tena ambao Mungu ametupa katika siku ya leo. Na leo tunaendelea na sehemu ya somo ambayo ni sehemu ya pili katika somo ambalo tumekuwa tunaendelea nalo linalosema aina ya mwanamke asiyefaa katika nafasi ya kuwa mke. Aina ya mwanamke asiyefaa katika nafasi ya kuwa mke. Na katika somo hili tumekuwa tunaangalia mambo ya msingi ambayo vijana wanapaswa kuyatazama na kuyaangalia wanapotafuta au kutaka kufanya maamuzi ya nani awe mke wa maisha yako. Lakini pia ni fursa inayotoa nafasi kwa mabinti kuweza kuendelea kujiboresha ili kuweza kufaa zaidi katika nafasi ya kuwa mke. Ninaamini tena katika sehemu ya pili ya somo hili Mungu bado analo neno lake linaloweza kukusaidia kwa kijana wa kiume unayetaka kufanya maamuzi ya nani awe mke wa maisha yako, lakini pia kwa mwanamke ambaye unatarajia kuwa mke wa mtu, basi ni vizuri kuweza kujitengeneza na kujiweka vizuri katika maeneo hayo ili uweze kufaa kuwa mama wa familia. Katika somo lililopita tuliangalia sifa kadhaa ambazo zinamdhihirisha au kumuonesha mwanamke asiyefaa kuwa mke, na leo tutaendelea na sifa ya nne ambayo tunaitazama kwa kina zaidi katika siku hii, ili vijana wanapoyaangalia maisha na eneo hilo ipate kuwajenga na kuwasaidia. Aina nyingine ya mwanamke asiyefaa kuwa mke ni mwanamke asiyejiheshimu au mwanamke asiye na maadili. Mwanamke asiyejiheshimu au kwa lugha rahisi mwanamke asiye na maadili. Tutauona ukweli huo kwenye Mithali 11 na mstari ule wa 16. Mithali 11 na mstari wa 16, Biblia inasema, mwanamke wa adabu huheshimiwa daima na watu wakali hushika mali siku zote. Nataka tuone mstari A, mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Labda vijana wafahamu jambo hili. Tunapokuwa vijana wadogo, kitu pekee ambacho tunahisi tunahitaji kuwa nacho katika maisha ni fedha na mafanikio. Lakini tunapoendelea kuwa wazima sana, utakuja kugundua kwamba baada ya kupata fedha na mafanikio, moja ya kitu muhimu tunachokipigania na kukipambania tunapoendelea kuwa watu wazima ni heshima. Kwa hiyo mara nyingi vijana wadogo wanapuuza nafasi ya vitu vinavyoweza kutengeneza heshima katika jamii, wakifikiri kwamba kitu pekee tunachohitaji kwenye maisha ni fedha, mali na kufanikiwa katika maeneo mbalimbali. Lakini tukiendelea kuwa watu wazima sana, tutakuja kugundua ya kwamba kitu kingine ambacho tunakihitaji baada ya kufanikiwa na vitu vingine vyote ni eneo linaloitwa heshima. Na Biblia inasema mwanamke wa adabu huheshimiwa. Kijana wangu, unapoangalia mwanamke anayefaa kuwa mke, binti yangu, unapojiandaa kuwa mtu utakayefaa kuwa mama katika familia, Biblia inatuonesha ya kwamba ni jambo la muhimu sana kujitazama na kujitathmini katika eneo la heshima, eneo la maadili na eneo la msingi kama hilo. Kwa mfano, wakati mwingine unaweza tu kumjua mtu asiyejiheshimu kwa mambo mbalimbali. Wakati mwingine waweza kuangalia mtu anayejiheshimu kwa namna yake ya uvaaji. Leo kumekuwa na wimbi kubwa la wasichana wanaovaa nguo za aibu, nguo ambazo hazina lengo la kustiri mwili, badala yake zimelenga kuonesha maumbile yao ya siri katika miili. Jambo hilo linaweza kuonekana kuwa ni la kawaida, lakini ni kiashiria cha wazi kabisa ya kwamba mtu huyu hajiheshimu. Ni vizuri sana vijana mnapoamua nani awe mama wa familia, nani awe mke wako, usipuuze eneo la heshima yake kwa kuangalia namna yake anayovaa, kwa sababu kama anaweza kuvaa mavazi yasiyo na heshima, mavazi yenye kudhalilisha na kuonesha maungo yake ya mwili, uwe na uhakika watoto wako watakuwa katika hali mbaya zaidi kuliko unayoiona kwa mama yao. Na wakati mwingine huwa nawaambia hata watu, ukitaka kujua aina ya msichana unayemuoa atakavyokuwa atakapokuwa umemuoa kama mke wako, mwangalie mama yake kama bado yupo. Unaweza ukawa na mambo mengi sana ya kujifunza na kuangalia kutoka kwake. Lakini pia unaweza ukaangalia namna mtu anavyojiheshimu kwa tabia zake.
Kuna matendo na tabia ambayo mtu anapofanya tu ni tafsiri ya wazi ya kwamba mtu huyu hajiheshimu hata kidogo. Tatizo kubwa linalowasumbua vijana wengi wa kiume ni kwamba kiwango cha upendo kinapozidi kwenda juu, ndivyo matumizi ya akili yanavyokwenda chini zaidi. Kwa hiyo vijana wengi wanakuwa wakijikuta katika hali ya upendo, kiwango cha upendo kinakuwa juu sana to the extent kwamba mtu anadharau na kupuuza mambo ya msingi na yenye umuhimu katika maisha ambayo wakianza kuishi pamoja yatakuwa halisi sana kwenye maisha ya kila siku. Kwa hiyo sifa nyingine ya mwanamke asiyefaa kuwa mke ni mwanamke asiyeweza kujiheshimu au mwanamke asiye na maadili katika tabia na mwenendo wake. Tuangalie pia ukweli huo unaonekana namna ambavyo mwanamke anapaswa kujiheshimu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Kwa hiyo wanawake katika Biblia wanahimizwa kuvaa mavazi ya heshima, kuvaa mavazi yenye kustiri mwili, kuwa na tabia njema zinazodhihirisha heshima na uadilifu wao katika jamii. Hakuna jambo litakutia aibu na kukuhuzunisha kama kuwa na mke ambaye kila mahali anapopita watu wanamuona kuwa ni mwanamke wa ajabu na asiyejiheshimu. Na bahati mbaya zaidi, dharau hizo na matukano hayo yatakapokuwa yanaelekezwa hayatakutoa nje ya ramani hiyo, kwa sababu ni mke wako na watu wanamfahamu kama mwenzi wa maisha pamoja nao. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, vijana wangu, unapofanya maamuzi ya kuangalia aina gani ya mwanamke anafaa kuwa mke, ni vizuri sana kuangalia eneo la maadili na namna anavyojiheshimu, kwa sababu maadili ya mtu na heshima ya mtu anavyoitengeneza katika jamii yake ina mahusiano makubwa sana na mambo mengi kwenye maisha yake ya kila siku. Biblia inasisitiza hapa ya kwamba wanawake wajipambe katika mavazi ya kujisitiri, maana yake wasiache kujitengeneza katika muonekano ulio mzuri, lakini jambo la muhimu zaidi ni kujitengeneza katika tabia na katika kila muonekano wanaojaribu kuutengeneza, ili kutengeneza muonekano mzuri na mvuto wao wa nje, wasisahau swala la maadili kuzingatiwa. Lakini pia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 3 mpaka wa 5, Petro wa kwanza 3:3 mpaka 5, Biblia inasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana, katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Bado Biblia inaendelea kueleza kwa habari ya mwanamke kujiheshimu katika matendo yake, katika mavazi yake, katika muonekano wake, kwa sababu yana mahusiano makubwa na aina ya maadili alionayo mtu. Naomba niwaambie kitu mabinti zangu kitakachowasaidia. Naomba unisikilize jambo hili maana litakusaidia sana. Hakuna rangi nzuri kama tabia. Hakuna rangi nzuri kama tabia. Mwanamke mwenye kupendeza kwa gharama kubwa, mwenye kujipamba na kujitengeneza kwa kila aina ya urembo, endapo tabia yake na maadili yake yatakuwa yamekosa nidhamu, uwe na uhakika kwamba kupendeza kwake hakutaonekana. Watu watamuona kuwa ni mtu wa ajabu na hawatamheshimu kabisa katika maisha yake. Ni jambo zuri kutengeneza muonekano, binti yangu. Ni jambo zuri kuvaa vizuri, ni jambo zuri kutengeneza nywele, ni jambo zuri kuwa na mwondoko mzuri wa kila aina unaoweza kuutengeneza, lakini usisahau kutengeneza eneo la tabia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna rangi nzuri kama tabia. Kwa hiyo ni jambo la msingi na ni jambo la muhimu sana kuweza kulifahamu hilo jambo. Na naomba niongee pia zaidi na mabinti na vijana katika eneo la tabia.
Muonekano wa nje, binti yangu, unaweza kumvuta mtu na kumshawishi kukuoa na kuingia nawe kwenye agano la ndoa, lakini kiwango cha ubora wa tabia na maadili yako itaamua furaha na umbali mtakao safiri katika maisha yenu. Hii ni kwa sababu hauwezi kufanikiwa kwenye jambo lolote zaidi ya kiwango cha ubora na tabia yako. Uzuri unaweza ukakuleta kwenye maisha ya ndoa, lakini tabia na maadili yanaweza yakakurudisha kwa wazazi wako nyumbani. Kwa hiyo ni jambo la msingi na la muhimu sana kulitazama na kuliangalia eneo la maadili ya mtu na tabia, kwa sababu lina uhusiano mkubwa na ubora wa mahusiano yako unapokwenda kuanza katika maisha ya ndoa na mtu unayeingia naye na kwenda kuishi naye katika maisha hayo. Jambo jingine ambalo tunatakiwa tuliangalie kwa mwanamke asiyefaa katika nafasi ya kuwa mke ni mwanamke mwenye kupenda pesa. Mwanamke mwenye kupenda pesa. Pesa ni hitaji la kila mtu katika maisha. Kila mtu anahitaji pesa ili maisha yaendelee. Tatizo ni pale moyo wa mtu unapoambatana na pesa zaidi kuliko utu. Changamoto iliyopo ni moja. Kadiri moyo wa mtu unavyoambatana na fedha zaidi, ndivyo jinsi ambavyo utu wa mtu huwa unaondoka, na mtu anaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kutenda matendo yenye kuwaumiza na kuwatendea vibaya wengine bila kujali kwamba wataumia ama watasononeka, ikiwa tu matendo hayo na jambo hilo linamruhusu na kumwezesha kupata fedha. Sijasema mwanamke mwenye kuhitaji fedha. Nimesema mwanamke mwenye moyo wa kupenda fedha. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 10, Biblia ina kitu kizuri ambacho inatueleza. Timotheo wa kwanza 6 na mstari wa 10, Biblia inasema, maana shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Biblia inasema mtu anapokuwa na moyo wa kupenda fedha, yupo kwenye nafasi nzuri hata ya kufanya usaliti pasipo kujali matokeo ya namna ya watu wengine watajisikiaje, kwa sababu moyo wenye kupenda fedha una tabia ya kuambatana na uovu na mtu kuwa tayari kufanya jambo lolote bila kujali matokeo yake yatakavyokuwa mbeleni. Kwa hiyo unapoanza kuona upo kwenye mahusiano na mwanamke anayeonesha kupenda fedha, sijasema anayeonyesha kuhitaji fedha, nimesema anayeonesha kuwa na moyo wa maslahi ya fedha zaidi kuliko utu, ni mazingira ya hatari sana kwa maisha yako, kwa sababu aweza kufanya lolote linaloweza kuathiri maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye. Kama nilivyosema, mtu mwenye kupenda fedha hawezi kuona shida kuyaumiza maisha ya wengine ili kujipatia mali. Mtu mwenye moyo wa kupenda fedha haoni shida kuyaumiza maisha ya wengine ili kujipatia mali. Utaona ukweli huo kwenye kitabu cha Luka 19 mstari wa 8 na mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 8 na mstari wa 10, Biblia inasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Zakayo aliyepobadilishwa moyo wake kutoka kwenye moyo wa kupenda fedha akaanza kuwa na moyo wa kuwafikiria na kuwajali wengine, ndipo Zakayo huyu huyu aliyekuwa na moyo wa kupenda fedha akaweza kuwanyang'anya na kuchukua mali za wengine kwa hila, akahakikisha wengine wanaweza kuwa na maisha magumu, lakini yeye anajipatia utoshelevu wa mali, hata anaweza kuzitunza katika akiba zake na nyumbani mwake. Anaanza kuwafikiria wengine na kuwajali. Kwa nini? Moyo wa kupenda fedha ulipomwachia, moyo wa utu uliingia ndani yake na kuanza kuwaonea wengine huruma. Kwa hiyo mtu anapokuwa na moyo wa kupenda fedha sana, anajiweka kwenye nafasi ya kuchukia ubinadamu wake na kuwa tayari kumtendea mtu mwingine matendo yasiyofaa. Kwa hiyo ukiwa unaamua kuoa mwanamke ambaye unagundua kabisa ana moyo wa kupenda fedha, Uwe na uhakika anaweza akapiga tukio siku moja kwenye maisha yako ambalo utapatwa na mshangao na hautaamini juu ya kile alichokifanya. Katika jambo hili na pointi hii, kabla sijaendelea, naomba nitoe angalizo. Na naomba niseme jambo hili. Ni umaskini pekee unaowafanya vijana wa kiume kupima ubora wa mwanamke anayefaa kuwa mke kwa kuangalia namna asivyo kuomba pesa. Naomba nirudie. Ni umaskini pekee unaowafanya vijana wa kiume kupima kiwango cha mwanamke anayefaa kuwa mke kwa kuangalia tu kigezo cha namna asivyopenda au asivyohitaji fedha. Wakati mwingine wanaume wamekuwa wanashindwa kuelewa kati ya kupenda fedha na kuhitaji fedha. Si kila mwanamke anapenda fedha, ila kila mwanamke anahitaji fedha. Si kila mwanamke anapenda fedha, ila kila mwanamke anahitaji pesa. Wakati mwingine ili kujua namna ambavyo mwanamke huyu anafaa kuwa mke, jaribu tu kupima kwa kumpa wakati mwingine pesa za kutosha tu, ili uweze kuona uwezo wake wa kutumia pesa namna utakapokuwa umefanikiwa sana. Labda kama una mpango wa kuwa maskini maisha yako yote. Kwa sababu kwa nini upime namna ya mtu kwamba ni wife material kwa kuangalia namna ambavyo hahitaji pesa kutoka kwako pekee? Wakati mwingine kuwa tayari kumpa fedha. Wakati mwingine kuwa tayari mpe kibunda, uone namna gani atatumia zile fedha. Itakupa kujua kwamba aina hii ya mwanamke, hata wakati nitakapompa fedha kama sehemu ya mafanikio niliyoweza kupata kwenye maisha, mtu huyu ana uhakika wa kutumia hizi fedha vizuri kwa ajili ya manufaa yake, kwa ajili ya manufaa yenu na kwa ajili ya manufaa ya familia. Aina nyingine ya mwanamke ambaye afai kukaa katika nafasi ya kuwa mke kwenye maisha yako unapofanya maamuzi ya nani awe mke kwenye maisha yako ni mwanamke asiyetaka kushiriki katika shughuli za uchumi. Mwanamke asiyetaka kushiriki katika shughuli za uchumi. Mila na desturi za mataifa mengi ya Kiafrika yamewajenga wanawake katika mtazamo kwamba mwanamke ni mtu wa kusaidiwa na ni wajibu wa mwanaume pekee kufanya kazi na kujipatia fedha zinazoweza kutosha kutunza familia. Biblia ina mtazamo tofauti sana na kweli hiyo ambayo watu wengi wanafikiri ni kweli, kumbe ni uongo, ni mambo tu katika tamaduni na tabia zetu ambazo tumejijengea na mazingira ambayo tumekuwa. Biblia inaonyesha ukweli wa jambo hili katika Mithali 31 mstari wa 10 mpaka mstari wa 25. Mithali 31:10 mpaka 25, Biblia inasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Huyu mke mwema huyu anafanya kazi za mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Yani ni mpambanaji. Mstari wa 15, tena huamka kabla usiku haujaisha, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Anasema uangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Sio uangalia shamba na kwa pesa za mume wake kulinunua. Kwa mapato ya mikono yake. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu anayechakalika na kufanya kazi. Ni mtu anayeshiriki kwenye kuunga mkono maendeleo ya familia kwa kuhakikisha anajipatia kipato kitakachowezesha mambo mengi pamoja na mume wake katika ustawi wa familia. Lakini mstari wa 17 anaendelea anasema, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku, hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia. Yani anaendelea kupambana na maisha. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Yani anafanya kazi, anajipatia fedha, na kwa sababu ana moyo wa ukarimu yuko tayari kuwahudumia wahitaji kwa kadiri ya mahitaji walionayo. Anasema mstari wa 22, hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani.
Mume wake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Mstari wa 25, nguvu na hadhi yake ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Kwa nini? Yaani haofii kwa habari ya kesho, ana uhakika na kesho yake katika maeneo mengi, kwa sababu anapambana kuhakikisha anapata fedha itakayomwezesha kushirikiana na mume wake katika kufanikiwa. Kijana wangu, unahitaji mwanamke ambaye atashirikiana pamoja na wewe katika jitihada zako za kujenga maendeleo na mafanikio ya familia, na sio mwanamke ambaye atakaa akisubiri pesa yako pekee ndiyo ije na kuleta kutekeleza majukumu ya familia. Ni ukweli mgumu, lakini ni muhimu tuukubali kama ulivyo, kwa sababu neno la Mungu linaelekeza hivyo. Naomba niweke msisitizo katika jambo hili la kuoa mwanamke ambaye atashirikiana pamoja nawe katika kufanya kazi ili kujenga maendeleo ya familia. Ukweli huu usiwe sababu ya vijana wa kiume kutokutaka kufanya kazi. Moja ya changamoto tulio nayo leo, vijana wengi wa kiume hawataki kufanya kazi. Wanataka kuwa na wanawake wenye uwezo kuliko wao ili wawatie mzigo wa kutaka kulelewa na kuhudumiwa katika kila kitu. Na ndiyo maana leo kwenye ndoa nyingi, vijana wengi waliopo katika ndoa hawajishughulishi na masuala ya uchumi na kumudu gharama za familia, ili hali wanawake ndio wanaoonekana wenye bidii na kufanya kazi na kufanya tuwe na jamii ya watu ambao wanahudumiwa zaidi na wanawake katika familia, ili mradi wao hawataki kufanya kazi. Ni jambo la aibu sana kuwa mwanaume au baba wa familia ambaye hautaki kufanya kazi na mahitaji yote ya familia na majukumu yote muhimu yanahudumiwa na mke wako na hakuna chochote unachochangia katika maendeleo ya familia. Mabinti zangu mnaonisikiliza na kujifunza wakati huu, ogopa kuolewa na mwanaume asiyetaka kufanya kazi, anayetaka kila kitu wewe ndiyo ufanye, umnunulie, ufanye gharama zote. Mtu wa namna hiyo ni bomu kubwa la hatari litakalokuja kukulipukia sana utakapoingia kwenye maisha ya ndoa, na hautaamini juu ya mzigo mzito ambao utakuwa umejibebesha kwenye kichwa chako, na kila wakati utakapojaribu kumwambia msaidiane naye, hataona kwamba anatakiwa kuwajibika kwa sababu ulimtengenezea mazingira hayo tokea mwanzo. Neno la Mungu linamtaka mwanaume kama baba wa familia kuwajibika kwenye eneo la uchumi, lakini pia inamtaka mwanamke kama msaidizi kushirikiana na mume wake kwa namna mbalimbali ili kuchangia pato la familia. Aina nyingine ya mwanamke kwa siku ya leo ambayo tutakwenda kumalizia, ambayo hafai kuwa mke, ni mwanamke mwenye kupenda ugomvi au mwanamke mkorofi. Kila wakati unapotaka kuchagua nani awe mke wako, angalia uwezo wake wa kutawala hasira anapokuwa amekasirika. Ukianza kuona mtu hawezi kutawala hasira zake, hawezi kutulia katika nyakati ambazo mambo yanayojitokeza kumuudhi na kumkwaza yanapomfikia, uwe na uhakika mtu huyu anaweza kuja kufanya tukio la hatari sana kwenye maisha yako usipokuwa makini. Ndio maana leo tumekuwa tunasikia matukio mengi ya wapenzi kuuana, watu kuchomana visu, watu kuchomana moto na vitu vya aina mbalimbali katika mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu eneo la afya ya akili limekuwa limepata shida na watu wengi hawana uwezo wa kuhimili mitikisiko ya maisha inayotaka kuinua kiwango cha hasira ndani yao. Na naomba ufahamu jambo hili. Kuna tofauti kati ya ukimya na upole. Kuna tofauti kati ya ukimya na upole. Ukimya ni ile hali ya kutokupenda kuongea mara kwa mara au kuongea na kila mtu. Lakini upole ni uwezo wa kutawala hisia zako za ndani katika mazingira magumu yanayotaka kuchochea ama kuamsha hasira ndani yako na kukufanya uitikie katika namna inayoweza kuleta madhara kwenye mazingira yako. Watu wengi wanaweza wakawa ni wakimya, lakini ni watu wachache sana walio na upole ndani yao. Mtu anaweza akawa ni muongeaji, Mtu anaweza akawa ni sanguini lakini ni mpole ndani yake. Yaani hata kama utamtendea jambo litakalomuuzi, hawezi akalipuka na kufanya maamuzi ya ghafla ambayo yanaweza yakaleta madhara makubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoliangalia jambo hili kuangalia mwanamke wa aina hii ambaye ana uwezo wa kutawala hasira zake anapokasirika, ana uwezo wa kutawala hisia zake na kubaki kuwa mtulivu akisubiri kutumia hekima ya namna ya kutatua changamoto zilizopo. Tukiangalia maandiko kwenye kitabu cha Mithali 21 mstari wa 9 inasema, ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Lakini pia mstari kwenye kitabu kile cha Mithali, katika Mithali 21 mstari wa 19, Mithali 21:19 Biblia inasema ni afadhali kukaa katika pembe ya darini. Mithali 21 no 29 22. Mithali 29:22 Biblia inasema, mtu wa hasira huchochea ugomvi na mtu wa ghadhabu huasi sana. Na pia Mithali 20 mstari wa 3 Biblia inasema, mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake, bali kila mpumbavu ataka kugombana. Kwa hiyo Biblia inaonyesha ya kwamba mtu mwenye maisha ya ugomvi ni mtu hatari. Mtu mwenye kupenda kukasirika kwa haraka na kurespond katika namna ambayo inaonesha kuhatarisha maisha ya watu wengine ni jambo la hatari sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia utulivu wa mtu na uwezo wake katika kutawala hasira pale inapotokea amekutana na changamoto katika mazingira yanayoshawishi kuamsha hali ya hasira na chuki moyoni mwake. Ni imani yangu kwamba umejifunza, ni imani yangu kwamba umejengwa, ni imani yangu kwamba umeimarishwa. Mungu wa mbinguni ninayemtumikia katika roho na kweli akujalie neema ya kuyaelewa mambo haya, kuyafanyia kazi kijana wangu na binti wangu, ili unapoenda kuyaingia maisha ya ndoa na familia uingie katika mazingira sahihi ambayo yatakupa kufurahia maisha yako katika nyakati mbalimbali zilizo mbele yako. Mimi na mke wangu ni moja ya sehemu ya watu ambao tunafurahia maisha yetu, tunayafurahia maisha ya ndoa na tunaona fahari kuwa katika maisha ya ndoa, kwa sababu kanuni hizi tulizijua na kujifunza mapema, ambapo Mungu alizitumia kutujenga, kutuimarisha na kutusaidia. Hata leo tunaendelea katika maisha ya ndoa tukiwa na furaha. Ni muhimu kwako ukajifunza na kuyaelewa mambo haya na kuyafanyia kazi pasipo kuyapuuza, maana katika neno la Mungu uko uhai na msaada wa kuyasaidia maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana, ukawe na safari iliyo njema katika maisha yako, ukafanikiwe na kufurahia maisha yako ya ndoa. Ubarikiwe na Bwana.